Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na hii ni sehemu ya 22. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Mwandaaji na msimuliaji katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu tuendelee. Wiki hii nahisi ningeacha kutumia dawa kwa kuwa ninajisikia vizuri. Sasa ninataka kuwashukuru watu ambao walikuwa wameniombea katika kipindi hiki kigumu cha kupona kutoka kwenye shambulio la sumu. Bwana awabariki sana. Ilikuwa ngumu sana. Niliamua kusimama hapa na kutoa ujumbe ambao Bwana alikuwa ameuweka moyoni mwangu. Ikiwa unanipenda, nataka kukwambia ubebe msalaba wako na ujiunge nami katika mateso ya Bwana. Watu wengine waliniandikia, inakuwaje mtumishi wa Mungu kama wewe umewekewa sumu? Lakini ukweli ni kwamba mabaya huanguka juu ya wenye haki na Bwana huwaokoa kila wakati. Ikiwa unampenda Mungu, utapitia majaribu na mitihani. Lazima tuendelee kumtegemea Bwana. Siwezi kuwachukia wale ambao walinitilia sumu mimi na mke wangu siku ya harusi yetu. Nina jukumu la kuwapenda kwa upendo unaopita kitu chochote. Sikuweza kufa kwa sumu hiyo kwa sababu sijamalizia vyumba 350 vya kuzimu, na siwezi kufa na shetani hawezi kuniua hadi utume wangu utakapokamilika. Nilizidiwa na sumu hii, lakini Bwana aliniambia, utaendelea na mbio hii. Huu sio wakati wako wa kwenda. Leo nitaendelea pale nilipoishia. Nitazungumza juu ya vyumba vya wale wasiotimiza ahadi zao. Kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa 2 kinasema, mtu akiweka nadhiri kwa Bwana au akiapa kiapo cha kufunga nafsi yake kwa dhamana, hatavunja neno lake, atafanya sawasawa na yote yatokayo kinywani mwake. Maisha yametengenezwa kwa kanuni ambazo watu wanapaswa kuzitunza na watu wanapaswa kuwajibika kwa kila neno lao wenyewe. Baada ya kutembelea vyumba vya kuzimu ambapo niliona watu ambao walitakasa ngozi zao, ndipo Bwana akanirudisha nyumbani. Nilikuwa nikilia kwa sababu ya mambo ambayo nimeyaona. Siku iliyofuata Bwana alikuja na kunisafirisha tena kwenda kwenye chumba cha kuzimu. Kila safari kwenda kuzimu ilikuwa mwendelezo kutoka mahali ambapo tulikuwa tumetoka. Bwana alitumia wakati huo kunielezea juu ya usanifu wa kuzimu na maumivu ya roho zilizokufa ambazo zinajaa mahali hapa. Nafsi hizi zilikuwa zikimwomba Mungu huruma na kumwomba Bwana waokoe. Walakini Bwana aliendelea kusema, mmechelewa, hukumu imekwisha waangukia. Tuliacha vyumba hivyo vya watu ambao walikuwa wamebadili rangi ya ngozi zao, na tulikuwa tukitembea kwenye handaki lenye giza na dogo. Giza totoro lilitokea mahali tulipokuwa tunaelekea. Nilikuwa nikisikia kilio cha roho zilizopotea kutoka katika mkoa huo volkano, ambapo niliona mvua ya moto ikiharibu na kumwagikia roho kwa maumivu zaidi. Tuliposogea karibu na mahali hapa, tulikutana na umati wa mapepo. Walikuwa wakisonga kwa msafara. Walikuwa wakisogea katika mwelekeo ule ule tuliokuwa tunaelekea. Walikuwa na vyombo vyote vya mateso ambavyo hutumia mahali hapa. Hatimaye tulifika mbele ya njia panda ambapo kulikuwa na mahandaki manne kuelekea kwenye vyumba vinne vya kuzimu. Kulikuwa na matope ya moto katika mwelekeo huu. Tulichukua mwelekeo wa kushoto hadi mwisho wa handaki ambapo niliona lango la gereza. Kulikuwa na namba zilizoandikwa juu yake. Kulikuwa na maandishi ambayo yalisema vyumba vya wale ambao hawakutimiza kujitoa pamoja na ahadi zao. Ilikuwa inatisha. Nikasema, hata vitu hivi husababisha watu kwenda kuzimu? Bwana akasema, wakati wa malipo umefika. Waambie watu wangu wapange njia zao. Chochote ambacho watu hufanya duniani watatoa hesabu kwa Muumba. Ndugu yangu mpendwa, unataka kufurahia maisha haya? Lazima ujue kuwa kifo kinaita na siku moja tutakabiliwa na hukumu ya Bwana. Ndipo hatimaye tukaingia katika chumba hiki cha kuzimu. Bwana akasema, hapa utaona mateso makubwa ambayo hujawahi kuona. Ndugu yangu, kile nilichokiona hapa hakikuvumilika, kwani adhabu hiyo ilikuwa zaidi ya mawazo ya kibinadamu. Siwezi kupata msamiati unaofaa kuelezea maumivu ambayo niliyaona mahali hapa, kwa sababu ilikuwa zaidi ya sababu za kibinadamu. Niliona moto ukija kutoka pande zote. Moto ulikuwa ukiinuka na kutoa radi. Mvua ya mawe iliyokuwa ikiangaza ilikuwa ikianguka. Ilikuwa vitisho vya machungu kutazama hili. Roho zilizolaaniwa zililia kwa uchungu. Bwana akasema, watu hawa wote ambao wamewaona wamefanya dhambi tofauti. Na alinionyesha orodha kwenye ubao. Dhambi ya kwanza ni wale ambao hawatunzi ahadi zao, halafu wale ambao walitumia vibaya amana waliopewa, wale ambao hawakuheshimu maneno yao, kwani hawakutunza kile walichosema, wale ambao hawakuheshimu tarehe ya mwisho ya ahadi yao, wale ambao walikata tamaa kutimiza majukumu yao, walishindwa kufanya kazi hiyo. Mambo haya yote yaliandikwa juu ya mwamba uliokuwa ukiwaka. Baada ya kusoma orodha hiyo, tuligeukia kutazama mazingira. Niliona roho nyingi za watu katika moto na walikuwa wamefungwa juu ya miili yao. Watu hawa ambao wameishi duniani kama mimi na wewe, wengine walikuwa wameketi chini, wengine walikuwa kwenye mashimo ya moto. Walifukiwa na moto na walipiga kelele sana, na hakukuwa na njia ya kupumua kwenye moto huu. Walikuwa wakiomba huruma ya Mungu, na kelele za sauti zao zilikuwa zikinisumbua, kwani zilikuwa zikipenya katika masikio yangu. Mateso yalikuwa mabaya. Nilimwona mtu aliyeteswa na alikuwa na mnyororo shingoni. Mapepo wakubwa walikuwa wakimchoma ulimi wake na wameingiza mnyororo katika ulimi wake na walikuwa wakimvuta mahali pote. Mateso yake hayakuvumilika na niliona mvua ya mawe ikimwangukia. Nafsi hizi zote ziliteswa na mapepo. Hii ndiyo ilikuwa adha mbaya kabisa ambayo sijawahi kuona kuzimu. Walikuwa wakimsihi Bwana. Mtu huyu akamwambia Bwana, mateso yangu hayavumiliki. Bwana, adha yangu haivumiliki. Bwana alimtazama kwa huzuni na huruma na kumwambia, umetumia vibaya imani uliopewa. Ulikuwa na watu waliokuamini. Alimwambia, Bwana, lakini nilifanya hivyo nyuma ya migongo yao na hawakujua chochote. Bwana akamwambia, mimi ndiye ninayezipima njia za wanadamu. Kisha Bwana akanitazama na kusema, unamwona kijana huyu? Ndugu yake hakuwa na mtu wa kumtunzia mahali pake, kwani kila wakati alikuwa akienda kazini na alimwita aje amwangalizie mahali pake. Lakini akachukua nafasi hiyo kuwaita marafiki na wapenzi wake wa kike kufanya ngono kwenye kitanda chake.
Alifanya kila aina ya uchafu. Wakati kaka yake alipomkamata katika kitendo hicho na marafiki zake wa kike, alimkemea kwa hasira. Mtu huyu alijinyenyekesha na akaomba msamaha, akiahidi kutorudia tena. Ndugu yake akamwambia, nimekusamehe, lakini usichukulie kutokana na kutokuwepo kwangu kuifanya nyumba yangu iwe mahali ambapo utafanyia uovu, na usilete marafiki wako wa kike hapa tena. Mtu huyu alijifunga kwa kuahidi kutofanya tena. Alitoa ahadi yake kwa kaka yake, lakini alishindwa kutimiza ahadi yake, kwani aliendelea kuwaleta rafiki zake wa kike licha ya maneno yake kwa kaka yake mkubwa. Alivunja ahadi yake na alipokufa alianguka mahali hapa. Anateseka na mamilioni ya roho zinazovunja ahadi zao. Ndugu yangu, lazima tuwe waangalifu sana, kwa kuwa siku ya Kiyama watu watatoa hesabu kwa maneno yote matupu ambayo wameyazungumza. Kupitia neno lako utahesabiwa haki ama kuhukumiwa. Baada ya mtu huyu kulikuwa na roho nyingine iliyokuwa ikilia. Alikuwa na mnyororo mguuni. Kulikuwa na pesa ambazo zilikuwa zikimhukumu na kudai haki, kwani katika kuzimu kila kitu kinazungumza na kulaani watu. Nilimuuliza Bwana, je, kwa nini hizi roho zimeishia hapa? Bwana alisema, wakati mtu huyu alikuwa kwenye ardhi, alikuwa akitoa ahadi kila wakati kwa watu, lakini alikuwa akishindwa kutimiza ahadi zake. Aliahidi pesa kwa watu wengi. Unaposhindwa kutimiza ahadi zako, usiseme maneno matupu ambayo yatatumika kama ushahidi wa laana yako. Mtu huyu alikuwa akiahidi pesa na alikuwa akishindwa kutimiza ahadi hiyo. Bwana alinionyesha mtu aliyeitwa Mika kutoka nchi ya Kiafrika ya Guinea. Nikasema, Bwana, amefanya nini? Bwana alisema, mtu huyu alikuwa mshirika wa kanisa ambalo mchungaji alikuwa akitoa wito wa msaada kwa kanisa kujengwa. Watu wengi walisonga mbele kupata bahasha. Pia alienda mbele na kuchukua bahasha. Alikubali kujitolea katika ahadi ambayo ilitakiwa kutimizwa katika kipindi cha miezi mitatu. Walakini alikabiliwa na shida katika biashara yake. Alishindwa kufikia ahadi yake na hakuweza kufikia tarehe ya mwisho. Ndugu yangu, ikiwa uko katika hali hii ambapo umekuwa katika makanisa mengi, ambapo ulichukua bahasha na kutoa ahadi, ulitoa ahadi zisizo na maana katika makanisa tofauti, ukijua kuwa huna uwezo wa kuzitimiza, lazima ukiri na kutubu. Mtu huyu alishindwa kukutana na mchungaji na kumwambia kuwa alikuwa na shida katika biashara yake ili aweze kulipa baada ya tarehe ya mwisho. Yeye hakuwahi kufanya hivyo. Alijisemea moyoni mwake, tarehe ya mwisho tayari imepita, tumeshaisahau. Siku moja alipigwa na ugonjwa na akafa. Mapepo ya visasi yalikuja na yakaikamata roho yake kuipeleka kuzimu. Niliona jinsi alivyokuwa akimwomba Yesu amwokoe. Nafsi yake ilifunikwa na moto na alikuwa mifupa, alifunikwa na minyoo. Bwana akaniambia, waambie watu wangu wawe waangalifu, hawapaswi kuchukua dhamira takatifu kwa wepesi. Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 21 hadi 23 inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hata acha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Mwisho wa kunukuu. Kwa kadri macho yalivyoweza kuona, niliona roho iliyokuwa inateseka. Aliendelea kusema, Nilisahau kufanya, nilisahau hiyo. Alilia kwa uchungu, kwani alikuwa akiteswa na kundi la mapepo. Nilimsikia mkuu wa mapepo akimwambia, tunafanya hivi kukukumbusha ahadi yako, ili usisahau wakati mwingine utakapotoa ahadi wakati unarudi duniani. Walisema haya kumdhihaki. Mateso haya yalikuwa ya kutisha sana kiasi kwamba nilishika mkono wa Bwana kwa nguvu, nikasema, Bwana, amefanya nini? Bwana alisema, aliahidi kununua gitaa kwa ajili ya kanisa lake. Akamwambia mchungaji, nitalinunulia kanisa gitaa ikiwa Mungu wako atasikia maombi yangu, kwa kuwa dada yangu yuko Ulaya na ameahidi kunisafirisha kwenda Ulaya. Wakati Bwana atanipeleka huko Ulaya, nitalinunulia kanisa gitaa. Wakati mtu huyo alipofika Ulaya, alishindwa kulinunulia kanisa gitaa. Niliona kwamba gitaa lilikuwa limeambatanishwa na roho yake. Bwana akasema, waambie watu wangu washughulikie ahadi zao, waambie watimize ahadi zao takatifu kila wakati. Maumivu yaliyosababishwa kwa roho hizi na mapepo hayakuvumilika. Bwana alinionyesha mwanamke katika mateso. Bwana alisema, alijitolea kutoa zaka na alikuwa akipeleka zaka kwa mchungaji kila mwezi. Alikuwa mwaminifu katika kujitoa kwake. Ndipo akaanza kukumbana na shida ya kifedha. Alimwita mchungaji kwa ajili ya maombi, lakini mchungaji hakuja kwa kuwa alikuwa na shughuli nyingi. Kwa kuwa mchungaji hakuweza kufika mahali pake, hata hivyo alikuwa akimwombea. Na licha ya ukweli kwamba mchungaji hakuja, dada huyu aliomba peke yake. Dada huyo hakujua kwamba mchungaji alikuwa akimwombea nyumbani. Lakini yule mwanamke alijisemea moyoni, ninampelekea fungu la 10 kila mwezi, lakini wakati ninahitaji msaada wake wa maombi hawezi kuniombea. Kuanzia sasa sitampelekea tena zaka. Aliamua kutotoa zaka tena, walakini mchungaji alikuwa akimwombea. Alipokufa alianguka hapa. Nikaona mapepo yanamtesa. Kelele za roho zilizopotea katika mateso hazikuvumilika. Nikasikia mtu aliyekuwa analia. Bwana akamwambia, angalia mahali umeanguka. Unatoa ahadi nyingi kwa watu na kuwapa tumaini, lakini umeshindwa kutimiza ahadi zako. Nilikukemea kupitia dhamiri yako, nikikuambia uepuke kukosa uaminifu. Laiti ungesikia sauti yangu. Yule mtu akasema, Bwana, nimeelewa na ninatubu. Bwana akasema, umechelewa. Kila mtu atabeba uzito wa dhambi zake. Mwili ulio na dhambi utateseka na utateketezwa na moto wa kuzimu. Kisha nikamwona mtu mwingine katika mateso. Bwana alisema, siku moja rafiki yake alikuja kumtembelea kwa sababu alihitaji pesa. Kisha akaahidi kumpa rafiki yake $600. Fedha zilipopatikana, alimjulisha mkewe kwamba alikuwa karibu kumkopesha rafiki yake $600. Mara tu mkewe alipogundua habari hiyo, alimpinga na alipendelea kumsikiliza mkewe. Licha ya ahadi aliyompa rafiki yake, lakini rafiki yake alikuwa akihitaji. Nilijaribu kumwambia atekeleze ahadi yake kwa rafiki yake, lakini alipuuza sauti yangu. Alipokufa, alikuja hapa katika eneo hili la udhalilishaji, kwani alimdhalilisha rafiki yake. Niliweza kuona mamilioni ya roho katika shimo hilo mahali hapa. Hapo ndipo niliona mapepo ya kuzimu ambayo yalikuwa yamevaa kama madaktari, wauguzi, mafundi mitambo. Walikuwa wamevaa kama wafanyakazi na waajiriwa wa makampuni. Walisafirisha roho nyingi za wanadamu na wakafanya wakae juu ya mawe yanayowaka ambayo yalikuwa yakiwachoma. Mtu alilazimishwa kukaa juu ya mwamba ambao ulikuwa na shimo, na miguu yake ilizikwa kwenye moto Na lava ilikuwa ikimla. Aliteseka kwa moto. Nilisikia mapepo hawa wakisema kwa roho hizi, leo mtateseka kwa kila kitu ambacho mmeiba mahali pa kazi. Nikasikia roho ikimwambia yule pepo, tafadhali chukua fuli hii ya gurudumu umrudishie mwajiri wangu. Yule pepo akajibu, kwa kuwa umemuumiza mwajiri wako, tutakuumiza hapa. Bwana akasema, hivi ndivyo mtu huyu amefanya kazini kwake. Alikuwa akifanya kazi na alilipwa mshahara wa $800. Halafu siku moja aliiba kufuri ya gurudumu la kampuni hiyo na kwenda nalo nyumbani. Kwa kuwa kitu hiki kilikuwa cha kampuni, hakutakiwa kukichukua kukipeleka nyumbani bila idhini. Alikuwa mwajiriwa ambaye alitakiwa kuishi kulingana na mkataba ambao upo kati ya kampuni na wafanyakazi. Alikuwa akichukua vitu mali ya kampuni na kuvipeleka nyumbani. Niliona kwamba kufuli la gurudumu ambalo alichukua na kulipeleka nyumbani lilikuwa limeambatanishwa naye. Aliwaambia hawa mapepo, ninatambua kile nilichofanya, lakini chukua kufuli hili ulirudishe kwa mmiliki wake. Mtu huyu alikuwa akichukua vitu kutoka mahali pa kazi na kuvipeleka nyumbani kwake, ingawa alikuwa analipwa vizuri. Amepoteza roho yake milele kwa sababu ya kufuli ambalo haligharimu chochote kulinganisha na mshahara wake. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Ushuhuda huu haujafika mwisho. Tutaendelea. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyeonyeshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Nami msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kwamba mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na tafadhali unapotupata YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata shuhuda zote pindi tutakapoweka. Lakini pia unapopata ushuhuda wowote kutoka kwetu, hakikisha unausambaza kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa. Lakini kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, maoni ama mapendekezo, tafadhali wasiliana nasi. Kama pia unahitaji msaada wa kiroho, tafadhali tuwasiliane. Lakini kama umependa kazi zetu, tafadhali tuwezeshe. Changia sadaka yako ili utuwezeshe kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda. Tumia namba hizi ili kuwasiliana nasi ama kutuchangia. Namba ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani plus 255 Tanzania.